Karibu Malula TV.
Naitwa Johari Samizi, mkuu wa wilaya ya Shinyanga. Nichukue fursa hii kipekee kabisa kuwapongeza vijana wa Malula TV ambao wanaendesha shughuli zao za upashaji wa habari kupitia online TV yao kwa kupata leseni ya uendeshaji wa hiyo TV. Kwa hivyo niwapongeze kwa hatua hiyo walioifikia, kwa sababu kwa hatua hiyo tunaweza tukasema sasa wanafanya kazi zao kwa kuzingatia sheria, taratibu na kanuni za nchi hii kwa kupitia mamlaka ya mawasiliano ambayo ndio inatoa vibali hivyo kwa maana ya leseni. Lakini kwa kuwa wamepata leseni, ndugu zetu wa Malula wameona kwamba wana jambo lao ambao wanataka kulifanya tarehe 10 mwezi wa 7, kwa maana ya jambo la kulaunch rasmi Malula TV na kuitambulisha kwa jamii kwamba Malula TV ni kina nani, wanafanya shughuli gani, lakini si tu kujitambulisha kwa maana ya online TV, lakini pia kutambulisha ofisi yao hasa ni wapi watakuwa wanapatikana kama wadau wa habari, basi ili watu waweze kuwafikia kwa urahisi. Lakini mwisho kabisa nitoe rai kwa wanahabari wote wahakikishe kwamba wanafuata sheria, kanuni na taratibu, kwa maana kwa vijana ambao wanajiajiri kupitia tasnia hii ya habari, basi wahakikishe wanapata vibali ama leseni hizi ambazo zinatolewa na wenzetu wa Tcra, ili sasa wasije wakafanya kazi kinyume na utaratibu, wakakutana na rungu la sheria na wakaona wanaonewa, kumbe ni sheria tu ambazo zimewekwa. Na kama ambavyo tunafahamu hii ada ya leseni, serikali kwa sababu waliona vijana wengi wanajiajiri kupitia tasnia hii ya habari, hizo TV, online TV, blogs na vitu vingine kama hivyo, ikapunguza gharama ya leseni kutoka milioni 1 mpaka 550,000. Kwa hiyo rai yangu kwa vijana ambao wako tayari kujiajiri katika tasnia hii wafahamu kwamba ada ya leseni ilipunguzwa. Kwa hivyo tunawakaribisha wale wanataaluma wote wa habari ambao wako tayari kujiajiri kupitia tasnia waliosomea, basi waweze kujisajili na kupata leseni na kufanya kazi zao kihalali.
Karibu Malula TV. Hakikisha una comment, like na kusubscribe chaneli hii.